Naam, kwingineko ni kwamba msafara wa sambaza furaha na Safaricom umetua katika kaunti ya Machakos ambapo wateja na wakazi wanaendelea kupokea zawadi mbalimbali za Krismasi. Aidha, watangazaji wa stesheni za redio zinazomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services wamejumuika na wakazi hao. Safaricom inasherehekea miaka 24 ya utoaji huduma bora kwa wananchi. Marian Nyambura yuko katika shamra shamra hizo na sasa tunaungana naye moja kwa moja atuarifu mengi zaidi.
Asikia fiti baba, au sio? Unasemaje? Muongeze ya nyingine kwa kuruka sana wale watu wa
Marian, uko hewani, pengine
Naam, Nimrod, hayawi huwa na hapa tulipo ni kaunti ya Machakos, kaunti nambari 16, na ujio wetu hii leo inamaanisha kuwa wakazi wa eneo hili hapa tulipo ni mji wa Masii, soko la Masii, ambapo wakazi wanapata kutumbuizwa na msafara huu umewasili hapa muda mchache uliopita. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule msimamizi wa biashara katika eneo la Pwani wa Safaricom aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na kampeni hii ambayo ilianza wiki 5 iliyopita, kampeni ya Safaricom Sambaza Furaha hii Krisi. Moja kwa moja Jackson, nizungumze nawe, tueleze hii leo tuko kaunti ya Machakos, kaunti nambari 16. Pengine tuambie ujio wetu hapa una maana gani kwa wakazi hawa?
Okay. Kwa jina naitwa Jackson Mutua. Mimi nasimamia biashara ya Safaricom katika mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani unaanza sehemu za Ukambani, tunaenda mpaka maeneo ya Lamu, Lungalunga. Kwa hivyo tuna safari mrefu hii wiki tukisambaza furaha kwa customers wetu. Tunaanza siku ya leo na tuna furaha sana kwa sababu tunaanza katika kaunti ya Machakos, katika hii soko ambalo linaitwa Masii. Kwa hivyo leo tuko hapa Masii ambapo tunasambazia wateja wetu furaha. Tukitoka Masii tutaelekea pande ya Kabati katika kaunti ya Kitui. Tutoke Kitui tuende Kitui, tutoke Kabati tuende Kitui town yenyewe, kisha tutamatisha katika soko la Ikutha pia katika kaunti ya Kitui. Kisha baadaye tukimaliza pale, kesho tutakuwa katika kaunti ya Machakos, soko za Machakos, Kathiani, Tala na pia katika eneo la Kamulu na Ruai. Na kisha baadaye siku ya Juma, katika Wednesday tutaanzia katika Mombasa Road, eneo la Makueni, tutaanzia pale Salama, tuelekee Emali, tufike Kiundwani, tutamatishe katika eneo la Kibwezi. Kisha baadaye siku ya Thursday tutaanzia pale Voi, tukiteremka Mazeras, Kaloleni, tukafungie Changamwe. Alafu sasa siku ya Friday tutaenda eneo la Kwale ambapo tutaingia Likoni, tuingie Kwale, tuingie Kombani, Ukunda, Lungalunga, hizo maeneo zote. Alafu Saturday tutaingia Mombasa kwenyewe. Tutafanya pale Mombasa Ferry, tufanye Mtwapa, Bamburi, kisha tutamatishe katika eneo la Kilifi. Alafu Sunday itakuwa ni beach party. Tutafuata wateja wetu pale katika beach, Pirates Beach, Mama Ngina. So hiyo ndio mpangilio hii wiki yote, na katika hii safari tuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunayafanya. Tutakuwa tunaelimisha wateja wetu kuhusu mambo kadha wa kadha, like we'll be teaching them about secure internet, kwamba katika mitambo yetu kila kitu iko secure, kama ni data yao, kama ni resources zao, whatever they have with Safaricom is safe and secure. Pia tunawafunza mambo ya utapeli. Unajua sana sana wakati wa Krismasi kunaweza kuwa na watu wengi ambao wanatarajia kutapeli wateja wetu, so tutachukua huu muda ili tuwaeleze jinsi ya kujikinga kutokana na mambo ya utapeli na ambavyo wanaweza pia elimisha wenzao haya mambo. Pia tunawafunza mambo ya tunukiwa. You know, Safaricom, we provide a lot of value and we want to eliminate, to educate our customers on how to access that value in our tunukiwa propositions. So tuna mipango mingi na mambo mengi ambayo tunataka kufanya na customers, lakini la muhimu kabisa ni kuwaambia asante. Wamekuwa nasi kwa muda mrefu, miaka 24, wametushika mkono, wametupatia nafasi kufanya kazi katika communities zao, na leo tu tunasema asanti, na pia tunawaletea zawadi kwa sababu ni msimu wa Krismasi, ili waweze kufurahia Krismasi na familia zao na jamii zao, na tuna hakika ya kwamba tutafurahia zote pamoja. So yangu ni kuwakaribisha watu wa eneo la Ukambani, eneo la Tsavo na eneo la Pwani Tuungane pamoja ili tuanze sherehe za Krismasi. Asante sana.
Shukran sana. Pengine vile vile pia Nimrod, nitakuwa nikizungumza na yule baadhi ya watangazaji wa Radio Citizen ambao tayari wamefika hapa kuwajuza ama wale ambao wamefika hapa wakazi wa eneo la Masii mengi zaidi na kuwatumbuiza tu. Pengine nizungumze na Mwala, Inspector Mwala, naam, hujambo? Uweze kutueleza kuhusiana na hii leo umewasili hapa Machakos Mwala, tuko Mwala. Hebu tueleze nini haswa wakazi hapa wanafaa watarajie.
Yes, mimi ni Inspector Mwala na hapa muko Mwala, mumeingia ndani ya Mwala, lakini eneo hili ni la Masii, Masii ndani ya Mwala. Tumeanza katika hali ya kuendelea kusambaza furaha na Safaricom klisi hii. Tumeanza tulikuwa tunasema tunaelekea pwani wiki hii, lakini kuelekea pwani kwetu tumeanza na Ukambani. Tutapiga Ukambani siku mbili tatu, alafu kuanzia Alhamisi tunatoka maeneo ya Voi tukitelemuka Mombasani ndani. Lakini kwa leo tuko Masii, wakazi wa Masii wataenjoy tulivyo navyo. Tuko na mbuzi, kuku, leso, t-shirt, umbrella, tuko na yani nafikiri tuko na kila kitu ambaye nikitaja hapa tutamaliza jioni. Kwa hivyo watajibamba tukiendelea kusambaza. Tumesema miaka 24 ndani ya kuwa ndani mteja wetu wa Safaricom, tumesema tukupatie zawadi, tukupatie furaha, kwa sababu umekuwa loyal ndani ya Safaricom. Kwa nini tukule birthday peke yetu bila wewe? Sasa mimi nasisitiza sana watu ambao wanatumia katululu. Unajua mimi nasikia mbaya sana. By the way, we ni mtu mzima, mtu wa heshima, unatembea na kitu kama hii. Na wewe ni mfanya biashara. Vitu zako, bidhaa zako zile unauza utazitangaza namna gani? Unavaa uwe digital, maisha imekuwa digital. So tuwe na simu sana namna hii. Unaona hii smartphone? Kuwa nayo uweze kutangaza biashara yako, piga picha, post pale, watu waone unauza nini. Yes, hata maisha ya social, piga selfie namna gani, lakini ukiwa na kitu kama hii swali hai unang'oa. So naimiza watu tuame katululu, tuende wapi? Smartphone. Hiyo ndio ujumbe wangu, ningetaka msikie namna hiyo. Tuende dijitali kimaisha na kibiashara. Mnataka lipi lingine? Ngojeni zawadi hapo kwa Loli, si mnaiona?
Shukran sana. Naam, vile vile pia nitakuwa nikizungumza, kuna zawadi kemkem ambazo wakazi wa eneo la Masii wamepata. Nikizungumza nao, ukianza na jina lako, pengine tueleze nini umepata hii leo. Krismasi yako ni wiki mbili sasa kabla Krismasi kuanza. Je, unahisi kuwa Safaricom na hii kampeni yao ya Safaricom sambaza furaha Krismasi imeweza kukusaidia?
Imeweza kunisaidia kwa majina yangu naitwa Simon Masuo. Mimi ni mkaaji wa hapa Masii, mimi ni mfanyabiashara katika hii soko ya Masii, na nimefurahia sana kuona nyumba kubwa yetu ya Safaricom, maana wakati ambao wateja wangu wanapoingia pale kazini kwangu wanaweza kunitumia pesa. Sio lazima mtu apepe pesa kwa mfuko, anaweza tuma kwa simu, anaweza niwekea hapo, na nikafaidika sana kwa manake niko na agent number, niko na tile ya kazi yangu, na mimi nafurahia sana maana jioni ya leo kama watu wangu watakula Krismasi kama hii, nimeweza kupata mafuta ndio hiyo, na kuna viungo mingi ziko hapa ndani. Kwa hivyo nasema watu wakazi wa Safaricom waendelee hivyo hivyo pamoja wakiwa wameshikiliana na watu wa media, ili waendelee na kuinua wananchi na uchumi wa ulimwengu wetu wa Kenya. Asante sana.
Ama kweli Nimrod, kama ulivyosikia na watazamaji ambao wanatizama runinga ya Citizen hii leo, ni zawadi kemkem ambazo wakazi wa eneo la Masii wanapata, na hivi basi inamaanisha kuwa kama utakuwa kwenye msafara ama mkazi wa maeneo ambayo yaliyotajwa, kumbuka tunatoka hapa Ukambani tunaelekea kwa eneo la Pwani, lakini hii leo wanatoka hapa Masii wanaelekea eneo la Kabati, vile vile wanafika Kitui Town na mwishowe tutamalizia msafara hii leo katika eneo la Ikutha. Tutakuwa papa hapa kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi. Msafara huu ukiendelea, tutakuwa papo hapo kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi. Ila cha muhimu ni kama we ni mkazi wa maeneo hayo ambayo nimetaja hii leo, hakikisha kuwa umefika ama umewasili pindi tu ambapo utaona msafara huu ukiwasili katika eneo lako.
Naam.